الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال الله تبارك وتعالى وإنك لعلى خلق عظيم. Katika hii mada ndugu zangu, tunaendelea kusisitiza husnul khuluq, tabia ya mu'min na tabia ya Muislamu ni tabia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tasafa biha, Allah subhanahu wa ta'ala amefanya. Kwa sababu ndugu zanguni, kwa nini tunahimiza hii adinu la adab? Dini ni adabu. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, adabani Allah rabbi, alinipea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsana ta'dibi, na akaboresha tabia zangu. Sababu hiyo ndo lazima katika maisha huyo muumini inapatikana hii sifati ya husnul khuluq, sifati ya tabia mzuri. Katika mazungumzo ambaye anaeleza Rasul sallallahu alaihi wasallam, an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, Abi Umama Bahili radhiya Allah subhanahu wa ta'ala iwe pamoja naye, anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana zaimun, mimi na ahidi, anasema Rasul, na garantii beitan fi rabadhi bibeitin, na garantii nyumba fi rabadhil janna, katika daraja ya kwanza ya janna, liman taraka almiraa, kwa yule ambaye anawacha ubishi, wa in kana muhiqan, hata kama yeye yuko na hakika na yale anasema. Wa bibeiti fi wasatil janna, na nyumba katika daraja ya katikati ya janna, liman taraka alkadhiba, kwa yule ambaye atawacha uongo, wa in kana maziha, hata kama ni kwa mzaha. Wa bibeitin fi a'la aljanna, Mtume anasema naahidi nyumba katika gorofa ya juu kabisa ya janna, liman husnu khuluquhu, kwa yule ambaye atakuwa, liman hasanu khuluquhu, kwa yule ambaye atakuwa na tabia bora. Hizi ni faida ambazo zinapatikana kwa akhlaq, ahbabi fillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hii hadithi moja anakataza kubishana hata kama una hakika na yale unasema. Wa bibaitin fi wasatil janna, na nyumba ya daraja ya katikati katika janna, liman taraka alkadhiba, kwa yule ambaye anawacha uongo, wa in kana muhiqa, hata kama yuko na hakika nayo. Na nyumba ya daraja ya juu katika janna, liman lahu husnu khuluq, kwa yule mwenye tabia mzuri. Inasemekana katika baadhi ya mahadithi mingi tunasoma, walikuwa masahaba radhiallahu anhu almira. Allah subhanahu wa ta'ala anataja awwalu asbab, sababu ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Quran ya kuondoka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa masahaba katika uwanja ya Uhud. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idraa, alipoona kati yenu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, kati yenu wale wanapenda dunia na wale wanapenda akhira. Masahaba radhiallahu anhu, Allah anasema idha tanaza'tum, mulipobishana nyinyi, watafshalu, mukakhilafiana, watadhhaba rihukum, ikaondoka nusra ya Allah katika uwanja ya Uhud. Kutila, waliuawa masahaba 70 na aliumizwa Rasul sallallahu alaihi wasallam jaraha, walikufa mashahidi na hakuna yule alirudi kutoka katika uwanja ya Uhud illa kana majruhan, illa alirudi akiwa na jaraha kutoka kwa uwanja ya Uhud. Wakati ya Badri Allah aliwanusuru wakiwa wachache, kalbi zao zilikuwa moja, walikuwa chini ya taa na kufuata maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasarahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru. Allah anaeleza katika sura Tauba, wama qataluhum walakinna Allaha qatalahum, nyinyi hamkuwaua wale mushirikina, Allah ndo aliwaua. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, nyinyi hamkurusha mishale illa ni Allah alirusha. Allah anasema idh nasarakumullahu bibadrin, Allah alipowanusuru katika uwanja wa Badr. Anasema inni idh tastaghithuna rabbakum, mulipolia na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istighadha maanahu dua atadharru ma albuka, dua zenye kunyenyekea na machozi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fa inni, mimi niliwashukishia nyinyi malaika thalathata alafi, malaika 3,000 katika ile uwanja ya Badr. Wa amma al-Uhud, katika uwanja ya Uhud Allah anataja hiyo hadithi tumeisema. Sababu ya kwanza almiraa, walibishana masahaba radhiallahu anhum, watadhhaba rihukum, iliondoka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bibaiti fi wasati aljanna, Allah anasema nyumba katika ya katikati ya janna, liman taraka, Mtume anasema nyumba ya katikati katika janna, anaahidi muumini ambaye liman taraka alkadhiba, yule ambaye atawacha uongo, wa in kana muhiqa, hata kama yuko na hakika na yale anasema.
Masahaba radhiallahu anhu kwa sababu ya kuepuka ubishi, mpaka walikuwa wanaulizwa atadaruna yawman hadha, je, mnajua hii ni siku gani? Qalu, walikuwa wanasema Allahu wa rasulu alam. Ilikuwa ni siku ya Hijjatul Widaa, wanajua ni mwezi ya Dhulhijja, wanajua tarehe ni hiyo tarehe 9 ya Dhulhijja, wanajua ni katika uwanja ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza atadaruna yawmin hadha, je, nyinyi mnajua leo ni siku gani? Qalu, wanasema Allahu wa rasulu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua. Atadaruna ayi ardhin hadha, je, mnajua leo tuko wapi katika hii ardhi? Wanajua ni katika uwanja wa Arafa, lakini wanasema Allahu wa rasulu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua. Lima babu liman taraka alkadhiba, kwa mwenye kuacha uongo. Anaulizwa kwa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, Rasul sallallahu alaihi wasallam anaulizwa almu'min yazni, qala na'am almu'min yazni. Anaulizwa mu'min anazazini, mtume anasema ndiyo, yadha imanahu, anaweza dhuufika imani yake ya kazini. Wa hal mu'min yasriq, na je mu'min anaiba ya Rasulullah? Qala na'am, yadha imanahu wa yasriq, anaweza tokwa na imani ikapungua akaiba. Akaulizwa fahal mu'min yakdhib, na je mu'min anadanganya? Aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la mu'min la yakdhib, mu'min hawezi ongea uongo. Ndio katika hii hadithi Mtume anasema liman taraka alkadhiba, kwa yule ambaye atawacha uongo, wa in kana maziha, hata kama ni kwa mzaha, hata kama ni kwa mzaha. Leo tunafanya mzaha, tunasema nilikuwa na kuenjoy, nilikuwa na kuenjoy tu, nilikuwa kudanganya, nilikuwa na kuenjoy, bali hii haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kidhib. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wa bibaitin, na nyumba fi a'la aljanna, katika daraja ya juu ya janna, liman lahu husnu khuluq, kwa yule ambaye yuko na tabia mzuri. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, imepokelewa na Aba Umama Bahili radhiallahu anhu. Fa idhan ahbabi fillah, leo tujiangalie muashara zetu, kiwango gani leo tunabishana, kiwango gani sisi leo wabishi, kiwango gani sisi leo tunafanya mzaha katika uongo, kiwango gani leo tabia zetu zimedhoofika. Na kama ndio hii hali, fa aina mawaqifana, sisi tuko na nafasi gani katika daraja ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya janna yake? Hii ni maisha mfupi ndugu zanguni. Anasema katika hadithi nyingine Jabir radhiallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa anazungumza, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ahibbakum ilayya, hakika wale mimi napenda kabisa kati yenu, wa aqrabakum minni majalisa yawm alqiyama, na watakuwa karibu sana na mimi kikao siku ya kiyama, ahsanukum akhlaqa, ni wale wenye tabia mzuri. Wa inna abghadakum, Mtume anasema na yao wale wanachukiza kati yenu kwangu mimi, wa abadukum minni yawm alqiyama, na watakuwa mbali na mimi siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tartaruna walmutashaddiquna walmutafahiqun. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, qad alimna tartarun, umetufunza tartaruna ni kina nani? Huwa kathirul kalamu takallufan, ni mtu mwenye mazungumzo ya ubishi na kubishana kila mara, ndio maana yake tartarun. Walmutafahiqun asluhu min alfahiq wa huwa alamtal wa huwa alladhi yamla'u famahu bilkalam wa yatawassa'u fihi, ni yule kiherehere wa maneno. Ndio anasema Mtume almutafahiqun ni mtu ambaye kimbelembele kila mara yeye yuko mbele ya watu kwa maneno, yeye ndo anajua zaidi, haambiliki, yeye ndo mwenye kusema kila mahali. Akisema nyinyi hamjui, mimi ndio nawacha niwaambie hizi tabia hizi ndio akhlaq leo ziko ndani yetu. Wakamuuliza, ya Rasulullah, wamal mutakabbirun? Mutakabbir ni wale ambaye wanajikibirisha. Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, ma hiya alkibr, ni nini kibr? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema batarul haqqi wa ghamtu anin nas, ni kukataa ukweli na kujiweka juu ya watu. Hizi ndio sifa.